Yuhali gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni muda mwingine tena tutakuja kupeana updates zote ambazo zinaendelea kwa mtandaoni. Na kwa sasa tupo na mdada anaitwa Husna Maulidi. Huyu mdada fulani ambao kidogo tulio wengi tumeweza kumfahamu kupitia interviews na posti ambazo kwa na posti ya kimwongelea Diamond Platnumz. Kwa bana, huyu mdada ndio tulio wengi tuweza kumfahamu kwamba huyu ni nani na anafanya nini. Tukuja kuona profile yake pale, ashakuwa Miss Sinza, Miss Kinondoni na Video Vixen, vitu vingi sana. Alafu ni mtu maarufu kwa sababu ana followers wengi na wamemfollow mastar kina Wema Sepetu, kina Msamba Mbeto, kina Esma Platnumz dadake Diamond pia. Kwa kuna watu wengi ambao wamemfollow. Sasa hivi karibuni alipokuwa anafanya interview alikuwa anaongea kwamba yeye alishawahi kuzaa na Diamond, na Diamond alikuja baadaye akaandika ujumbe mrefu sana kuhusiana na watu ambao wanakuwa wanamuongea kwamba yeye alishawahi kuwa kwenye mahusiano na wanawake fulani, alishawahi kuzaa na wanawake fulani, aliyakuwa ni uongo. Kwa akasema Diamond bana, sio vizuri kwa mnamzushia mtu mambo kama ushatembea na mtu fulani, ushakutoka na mtu fulani, wakati unajua ni uongo kabisa. Lakini sasa huyu mdada anaendelea ku make headlines mtandaoni kwa sababu haishii maneno. Jana ikabidi aweke kitu fulani mtandaoni na kuambia mashabiki zake, niulizeni swali lolote na mimi nitakujibu. Na kweli akawa anawajibu maswali ambayo alikuwa anaulizwa. Alianza sasa kuuliza swali kwamba wewe una miaka mingapi? Akasema mimi na miaka 27. Swali la pili akaja kuulizwa, je, wewe ni Mkenya? Akasema hapana, mimi sio Mkenya, kwa sababu anakuwa anaonekana amevaa ile kacha fulani hivi, ile ya bendera ya Kenya. Sasa kila sehemu yupo nalo, sasa anakuwa anahisi labda ni Mkenya. Swali jingine akauliza kwamba umezaa kweli na Mondi? Akasema sijui dia kama nishakuzaa naye. Kwa maana yake mtu hana jibu la moja kwa moja kwamba amezaa na Diamond au hajazaa na Diamond. Umeona? Swali la pili akaja kuuliza kwamba ushawahi kutembea na Diamond? Akasema kwenda naye wapi my dear? Okay. Swali la tatu akaja kuuliza ili umerudia swali. Huyu hapo mwingine akaja akauliza kwamba je, ni kweli ushawahi kuwa na mahusiano na bosi Simba? Tuambie ukweli, kuwa mwazi, kwa wewe ni mpenzi wa Mungu, wewe kuwa mwazi. Akasema nahisi but sina uhakika. Aliuliza kwamba ushawahi kuwa na mahusiano na Diamond? Yeye akajibu kwamba nahisi kwa sina uhakika. Kwa maana yake majibu fulani ambayo yanatuchanganya, huenda kweli ushakuwa kwenye mahusiano. Umeona? Na mwingine akaja akamuuliza tena, akamuuliza kwamba boyfriend wako ni yupi? Akaweka picha fulani tu ambayo hata mtu mfahamu huyo mtu. Mwingine akaja akamuuliza ushawahi kupigana na Tunda? Akasema hapana. Mwingine akaja akamuuliza una mtoto kweli na Diamond? Akasema hapana, nina mtoto na Almasi. Ha? Unaona sasa hii jibu. Aliuliza una mtoto kweli na Diamond Platnumz? Yeye akajibu hapana, nina mtoto na Almasi. Umeona? Kwa Diamond yeye hamjui, ila anayemjua ni Almasi. Diamond kwa Kiingereza, kwa Kiswahili ni Almasi. Sasa yeye anajibu kwamba yeye hana mtoto na Diamond Platnumz, ila ana mtoto na Almasi. Kwa hiyo ndio majibu yanazidi kutuchanganya zaidi kwamba huenda kweli anaweza kawa na mtoto, anaweza kawa na mtoto na Diamond. Akasema msanii gani ambaye unamkubali Tanzania? Akasema Diamond Platnumz. Akasema una mtoto, babake na mtoto ni nani? Akasema utamuona hivi karibuni. Unaona? Kuna mwingine akaja akasema kwamba tuonyeshe vizitisho kwamba wewe kweli umezaa na Diamond au ushakutoka na Diamond. Akasema hadi vizitisho ni siku ya ndoa yangu, kwa tusubiri ndoa kutoka kwa huyu Husna Maulidi na Diamond Platnumz. Akauliza baba wa mtoto wako anaitwa nani? Au ndo Diamond mwenyewe unayemsema? Akasema ndio, ndo huyo huyo. Sasa kikweli maswali majibu yake ni magumu sana kikweli, unashindwa kuelewa. Mwingine akaja akamuuliza kwamba wewe kama wewe, akasema mimi kama mimi, Simba jike. Sasa ndo majibu yake ambayo kidogo alikuwa anatoa kwa mashabiki zake. Wewe una maoni gani kuhusiana na huyu mwanadada Husna Maulidi kwenda kujitangaza kwamba yeye kazaa na mwanaume ambaye ni Diamond Platnumz, na Diamond mwenyewe anakanusha kwamba yeye hajawahi kuzaa na mwanamke kama yule, kwa sababu aliandika ujumbe mrefu sana mtandaoni na kusema kwamba sio vizuri kwa unajitangaza umezaa na mwanaume lakini wakati mimi sijawahi kufanya kitu kama kile. Na kama ni uongo, na yule mwanaume au aliyezaa naye anajisikiaje endapo mwanamke anaendelea kutangaza kwamba amezaa na Diamond Platnumz wakati na yeye mwenyewe yupo, na kwa sio ushikaji? Kwa maana yake huenda kuna kitu kinachoendelea kwa mtandaoni cha ukweli sasa, kwamba au nyuma pazia kuna kitu kinachoendelea cha ukweli kuhusiana na Diamond na Husna Maulidi kuwa na mtoto. Mimi na tufahamu kikweli. Shusha comment yako na sisi tutapita nayo. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.